Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wa kutafsiri ishara za nyota na ndoto na utatuzi sahihi, ikiwa naleta suala muhimu ambalo nimeulizwa na wapendwa wakataka nielezee, na kwa bahati nzuri nikapendelea nililete katika ukumbi wetu katika darasa za Maalim Abalhasan Jumar. Ni kuhusiana na chumvi, chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe imekuwa ni maarufu zaidi, ambayo tunafahamu chumvi ni madini ya kawaida ambayo kitaalamu wanaita ni sodium chloride. Taib, hii chumvi watu wengi wanaamini na hatukatai, ni katika tamaduni mbalimbali hutumia chumvi ya mawe wakiamini inaondoa mikosi, inasafisha zile negative energy, yani zile nguvu hasi, yani kwamba ikiwa umepata mkosi au ikiwa umepata balaa, basi ni haraka watu wakaenda kutafuta chumvi ya mawe na wakaiyeyusha kwenye maji. Kuna wale wengine wanaongeza na madawa, lakini tuachane na wale wanaongeza dawa, tuelezee chumvi tu peke yake hii sodium chloride, yani chumvi ya mawe. Wakawa wanaogelea, wanaiogea wakiwa wanaamini kufanya hivyo itakuwa ni kufukuza zile evil spirit, yani maroho machafu au tuseme mapepo wachafu, wanaamini hivyo. Lakini je, kuna ukweli? Kwa kawaida masala kama haya ukienda kwenye mambo ya kisayansi wamekataa kwamba hakuna ushahidi wa kwamba chumvi inaweza kufukuza hayo maroho machafu, mapepo wachafu, au kuondosha mikosi au kuondoa nguvu zile za ghaibu. Kwa nini nimelipendelea kuelezea swala hili? Ni kwa sababu hawa wanaoamini kwamba ukiogea chumvi ya mawe utakuwa umeondokana na ile mikosi, ma evil spirit, mapepo wachafu, ndio hao hao wanaowashutumu baadhi ya kwamba ni washirikina, kwa sababu wakiwa wanatafuta mambo yao yawe mazuri, tena kwa kutumia labda majani, magome, maandishi, maji yaliyosomewa, wakiwashutumu wenzao. Lakini ukiangalia swala la chumvi ya mawe katika imani hizi za kidini, Uislamu na hata katika Ukristo, hawajashauri kwamba watu wakiwa na mikosi wakaoge au wakaogee chumvi ya mawe. Kwa hiyo utaona ni kule kutoelewa na kuelezea vitu ambavyo huvielewi ni makosa makubwa, na hili tumependelea kuliashiria ili watu waweze kufahamu. Taib, ukiangalia mtu kwa nini ameamini kwamba akiogea ile chumvi ya mawe inaweza kumuondosha ile mikosi, na anaamini kabisa kwamba kama nilikuwa nimekutana na mtu akanipa jasho yake, tunaongelea kwa wale wanaokutana katika ngono, maanake kuna kubadilishana zile energy, nguvu. Kama unakutana na mtu ana evil spirit au zile nguvu mbaya, basi ni kwamba amekuambukiza. Kwa hiyo anajiaminisha akienda kuoga chumvi ya mawe, basi ile mikosi, yale mabalaa, mapepo machafu ambayo ameyachukua kwa mwenzake, basi anaamini yatamuepuka, hali ya kuwa hakuna ukweli wowote. Na haya naeleza ni kwa sababu ya kitaalamu. Twaib, kwa nini wanaamini hivyo? Wanaamini hivyo ni kwa sababu kwanza, kwa imani zao, zile imani ambazo ndo athari zinakuwa zinawapa utulivu tu wa akili. Na hii kuamini kwako wakati hakuna ukweli wala haina maana ndio imeleta nguvu. Iko hivyo. Ni sawa na mtu ukiwa na njaa alafu jiaminishe kwamba umeshakula au utakula baadaye, haina maana eti kwamba ndio upate zile hisia za ile njaa. Au unasikia kiu ya maji na huja kunywa maji ukasema utakunywa baadaye, wala haina maana kwamba ile imani yako ndio itakuwa imeondosha ile nini hisia ya kiu ya maji. Twaib, kwa nini chumvi ya mawe? Ukiangalia katika chumvi ya mawe inachosaidia zaidi ni kutokana na ni madini kama tulivyoashiria, lakini kuwa na madini hayo ni kwa kuwa unapokuwa umeogea madini hayo, basi yanakuwa yanafanya mwili una relax.
Sasa ile kurelax kwa mwili haina maana ndio umeondosha nini ile mikosi. Kwa hiyo ni ushauri wangu na ni maelezo yangu kuwa kuamini kwamba kuogea chumvi ya mawe ndio inakutoa mikosi sio kweli. Lakini kimwili, kwa sababu utakuwa umeoga na maji na yale maji ya chumvi na ile chumvi umeichanganya, ni kwamba utapata tu kurelax. Kwa nini? Kwa mwili wako. Na hiyo ingine itakuwa ni imani yako, lakini haina maana mikosi ndio utakuwa umeondoa. Kwa hiyo ninawashauri, maadamu umekutana na mtu umeshaingiza zile evil spirit, mapepo wachafu, mikosi, basi tumia dawa sahihi kwa wataalamu sahihi wa kuondosha hiyo mikosi yako. Lao ingekuwa chumvi ni rahisi, tuna bahari hapo, ocean, Indian Ocean, tungekuwa tunaenda tunaoga. Hala hakuna haja ya kwenda kwa wataalamu. Ukishamaliza mambo yanakuwa mazuri, au unanunua robo ya kilo ya chumvi unaweka nyumbani kwako. Ni kwamba ikitokea shida basi unaogesha watoto zako au we mwenyewe, basi ingekuwa kuna urahisi mkubwa. Kwa hiyo nashukuru kwa haya, asanteni sana. Ni mimi mtaalamu wenu wa kufasiri ishara za nyota na kutafsiri ishara za ndoto zetu na utatuzi sahihi. Asanteni.